Na leo hii tunazungumzia mada, je, kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku gani sahihi ya ibada? Kwanza, dakika zangu zimeanza. Haya, kwanza lazima tuweze kuangalia kitu kimoja. Hebu nipigie kitabu cha Luka 18 aya ya kwanza. Luka 18 aya ya kwanza. Nafikiri utakuwa mwepesi kufungua Biblia.
Naam.
Nasemaje?
Inasema hivi, akawaambia mfano
Ndiyo. Yesu akawaambia mfano.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ala, kumbe maombi ama ibada inafaa ifanywe siku zote.
Naam.
Kwa hivyo masuala ya ibada yapo katika biashara zako, katika familia yako, katika mambo yote ambayo unayafanya kama mwanadamu. Haimaanishi lazima ungoje siku fulani unaweze kufanya ibada, lakini masuala ya ibada, maombi yanafanyika siku zote. Sawa mwalimu?
Naam.
Lakini je, ni siku gani sahihi Mungu aliweka kwa ajili ya ibada? Maana wanadamu lazima wajumuike pale pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mola wao. Japokuwa kwa kila siku unahitajika uweze kufanya maombi, dua, sala na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na ibada. Hiyo ni ya kwanza. Sasa tuweze kuangalia, je, Mungu anasemaje kuhusiana na siku sahihi ya ibada? Twende kitabu cha Mwanzo 2:1. Changamka. Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia, haiwezi kushinda kufungua. 2:1, page 2 ya Biblia, soma.
Inasema hivi mwalimu, basi mbingu na nchi zikamalizika
Ndiyo. Basi mbingu na nchi zikamalizika, ndiyo, na siku ya saba
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu alimaliza kazi yote aliyoifanya, ndiyo.
akastarehe siku ya saba,
Ala, kumbe siku ya saba alafu
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
ndiyo, ndiyo,
Mungu akaibariki siku ya saba
Mungu akaibariki siku hii ya saba akaitakasa, ndiyo, ndiyo, aha,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
ndiyo, ala, na kuifanya. Kwanza Mungu alifanya kazi yake yote siku kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, akastarehe kabisa. Je, alipumzika kwa sababu amechoka? Hii 40:28 kitabu cha Isaya. 40:28 kitabu ni cha Isaya.
40:28 mwalimu.
Ndiyo, inasema je?
Inasema hivi, je, wewe wajua?
Ndiyo. We. Je.
Inasema je, wewe hukujua?
Ndiyo hiyo bana. Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
ndiyo, wala ndiyo, hazifanyi nini? Ala, kumbe hakupumzika kwa sababu alikuwa amechoka, kwa sababu Mungu hachoki, lakini alifanya hivyo kwa kusudi la kuweza kubariki siku hii ya saba ambayo aliibariki na akaitakasa.
Naam. Naam.
Sawa mwalimu wangu eh?
Kweli.
Na aliitakasa kwa ajili ya nini? 23:3 kitabu ni cha mambo ya Walawi. Walawi 23 aya 3. Kitabu cha Walawi ni kitabu cha tatu cha Musa.
Naam.
Baada ya Mwanzo unaenda Kutoka, kisha unapata mambo ya Walawi. Inasemaje? 23 aya 3.
Inasema hivi mwalimu, mtafanya kazi siku sita,
Ndiyo. Ehe. Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya Sabato,
lakini siku ya Sabato ni Sabato ya kustarehe kabisa,
siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa. Alafu kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote.
Ala, kumbe ilikuwa ni siku ya mkusanyiko mtakatifu.
Naam.
Sawa mwalimu wangu eh?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo siku haikuhitaji ufanye kazi ya namna yeyote.
Yeyote.
Sawa?
Naam.
Hiyo kazi ambayo ustahili kufanya, kazi zako, si za Mungu.
Kweli.
Za Mungu ufanya, lakini kazi Zako wewe mwenyewe ambazo zinakuletea faida kwa nafsi yako usijaribu kufanya.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa kwa nini Mungu akatupumzike siku hii ya saba ambayo imeitwa Sabato? Sawa?
Naam.
Tuanze na sababu ya kwanza, 28 kitabu cha Kutoka. Kutoka 20 aya ya 8.
Naam, inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato.
Sasa angalia kauli ya kitabu cha Kutoka 28, mahali amri 10 ambazo zimetajwa, amri ambayo ni ya nne, Mungu ameanza kusema ikumbuke. Kwa nini ikumbuke? Ukisikia jina kumbuka, mwalimu wangu, nikikutana na wewe nikwambie nikumbushe jina lako, nikumaanisha umewahi niambia.
Naam. Naam. Naam.
Sijui unanielewa mwalimu eh?
Kweli mwalimu.
Kwa hivyo nikwambie nikumbushe jina lako, nikumaanisha kuna kipindi uliwahi niambia nikasahau.
Ukasahau.
Kwa hivyo wana wa Israeli wanaambiwa ikumbuke siku ya Sabato, ni kumaanisha ni siku ambayo ilikuwepo, lakini kutokana na miaka 430 ambayo walikuwa kule Misri, kwa kuunganisha na watu wa kule na kufanya mkazi na watu ambao wasiomjua Mungu, huenda walikuwa wamemsahau sheria za Mungu na tabia za Mungu.
Naam. Naam.
Na ndio sababu Mungu anapowapatia zile amri wanaambiwa kwamba ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini?
Naam. Uitakase.
Ndiyo,
Siku sita fanya kazi,
siku sita ufanye kazi na utende, ndiyo,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ndiyo.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Alafu
Inaendelea kusema, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
endelea, ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo.
Maana
Sikiza sasa, kwa nini uitunze Sabato? Sabato inatunzwa maana Mungu
kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
kwa siku sita, ndiyo, aha, ndiyo, alafu
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
ndiyo, aha. Kumbe tunaitunza siku ya Sabato. Ametoa sababu, maana Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita. Kwa hivyo tunatunza Sabato kwa nini? Tunaitunza kwa sababu ya kwanza, Mungu ni muumbaji.
Naam.
Kwa hivyo unapotunza siku ya Sabato unakubaliana na kwamba Mungu ndio muumbaji.
Naam.
Sababu ya pili ndio hii 5:12, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 5:12 inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, ishike siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Subiri hapa, katika kitabu cha Kutoka 28 Mungu alisema ikumbuke. Sawa mwalimu wangu eh?
Naam.
Lakini hapa anaporudia tena asemi ikumbuke, anasema nini?
Naam. Ishike.
Ishike. Endelea.
Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndiyo. Piga aya 15 sasa.
15 inasema hivi mwalimu, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa sababu ya pili ya kuitunza siku ya Sabato ni kwamba unakumbuka ulikuwa kule Misri, kisha Bwana akafanya nini? Akakuokoa. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuweza kutunza siku ya Sabato ni eti kwamba unakubali kwamba Mungu ni mkombozi wako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapoitunza siku nyingine isiyokuwa ya Sabato, unakana mambo mawili. Kwanza, unakana Mungu si muumbaji. Pili, unakataa kwamba hakukukomboa.
Naam.
Je, mwalimu unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Sasa hebu tuweze kuangalia kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 20 aya 12. Ezekieli 20:12 inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, tena naliwapa Sabato zangu
Inaisema tena, Mungu anasema naliwapa Sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
ndiyo, ehe, ndiyo. Ala, kumbe Mungu anasema tuweze kuitunza Sabato kwa sababu hiyo ndiyo ishara kati ya Mungu na wanadamu.
Naam.
Sawa mwalimu wangu?
Kweli.
Kwa hivyo Mungu anajua watu wake ambao wanakubali kwamba yeye ni Mungu wao, muumbaji na mkombozi, wanaitunza Sabato hii kwa sababu wanajua miadi iliyomo kati yao na Mungu wao ni kwamba yeye ni Mungu awatakasaye na ni ahadi kati ya Mungu na watu wake.
Kweli mwalimu.
Sawa mwalimu wangu eh?
Kweli.
Piga kitabu. Je, tuweze kuangalia Yesu? Je, maana muda ni mchache, mambo ni mengi.
Naam.
Kitabu cha Luka 4 aya 16. Je, Yesu mwenyewe alitunza Sabato ama vipi? Ama alienda Ijumaa au Jumapili? Kama una huo ushahidi, mbona maiki ziko bure hapa nyingi, unachagua tu rangi yako. Soma.
Inasema hivi mwalimu, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake
Ndiyo. Yesu akaenda Nazareti. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa alikuwa anaenda ibada siku gani?
ya Sabato.
Siku ya Sabato. Sawa mwalimu wangu eh? Kwa hivyo siku ya Sabato ilikuwa ni watu wa kwenda ibada, na Yesu alikuwa anaenda ibada siku hiyo ya Sabato.
Naam. Naam.
Sawa? Kwa hivyo hizi siku zingine mwalimu wangu, kwa mfano, najua mada ya leo inasema kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Kweli mwalimu. Yes. Kweli. Naam.
Lakini kipindi kile cha Yesu mwalimu wangu, siku ya Jumapili ilijulikana kama siku ya kwanza ya juma.
Kweli. Kweli.
Na siku ya kwanza ya juma ilijulikana watu walikuwa wanafanya nini? 16:11 kitabu cha Marko. Marko 16 aya 11. Changamka mtu wangu.
Nachangamka. Inasema hivi.
Ehe.
Marko 16:11 inasema hivi.
Ndiyo.
Walakini
16:11.
16:11 inasema, walakini hao waliposikia kama yu hai
Aha. Ndiyo. Aha.
naye amemwona.
16:9.
9 inasema hivi, naye alipofufuka
Ndiyo. Naye Yesu alipofufuka,
alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Inaendelea kusema huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye.
Aha. 11.
11 inasema hivi, walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona hawakusadiki.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. 12.
Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao.
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba,
Ndiyo. Ati siku ya kwanza ya juma watu walikuwa wanaenda wapi?
shambani mwalimu.
Unaona, kwa hivyo ni siku ya kufanya kazi, kutengeneza uchumi wa nchi, ndio ulipe ushuru vizuri mwalimu wangu, sawa eh?
Naam.
Sasa kumbe hicho kipindi siku ya kwanza ya juma watu walikuwa wanaenda mashamba, lakini siku hizi watu wanaenda ibada.
Naam.
Sijui mwalimu unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa je, watu mitume wa zamani vile vile walikuwa wanafanya ibada siku gani?
Naam.
13:44 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo natarajia Muislamu akikuja hapa atumie dakika zake 15 atuhubirie Ijumaa.
Naam.
Atuambie Muhammad kaenda Ijumaa na Waislamu wanaenda Ijumaa kwa ushahidi wa maandiko gani?
Naam.
Soma.
Inasema hivi mwalimu, hata sabato ya pili
Ndiyo. Hata Sabato ya pili
watu wengi karibu na mji wote
watu wengi karibu na mji wote, ndiyo, ndiyo.
wakakusanyika, walisikia neno la Mungu. Bali Wayahudi
Subiri. Kwa hivyo watu walikuwa wanasikiza maneno ya Mungu siku gani?
ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo tumeweza kuangalia 17, nafikiri aya 3 kitabu cha Matendo ya Mitume.
17
Ndiyo.
aya ya pili inasema hivi, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Aha. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
ndiyo. Ala, kumbe kama ilivyo desturi ya kina Paulo na mitume baada yao ambao walioachwa na Yesu, walikuwa wanafanya nini? Wanaojiana ama wanafanya ibada siku ya Sabato.
Naam.
Sawa mwalimu wangu.
Naam. Kweli.
Sasa hebu tusafiri mbinguni, maana huenda watu wakasema oh, sijui nini iliisha msalabani. Sasa leo tupeleke watu mbinguni. Je, kule mbinguni ni Ijumaa au ni Jumapili?
Naam. Naam.
66:23 kitabu cha Isaya.
Inasema hivi mwalimu,
Ndiyo. 66:23 inasema
inasema hivi, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
hata, ndiyo, hata, ndiyo, wanadamu wote, ndiyo. Amesema wanadamu ama Wayahudi. Kwa hivyo kama ni mwanadamu, siku ya mwisho Mungu anatarajia wewe unaabudu siku gani?
Wanadamu. Ya Sabato mwalimu.
Siku ya Sabato. Kwa hivyo ukienda pale na Jumapili unapigwa ngoto.
Naam.
Ukienda hapo na Ijumaa ndio kabisa haujulikani. Sawa mwalimu wangu eh?
Naam. Kweli.
Mwenyekiti unasemaje? Sekunde 30.
Sekunde 30 nzuri. 56:2 kitabu cha Isaya ni hapo tu nyuma kidogo. 56 aya pili ama mpige 58:13 yenyewe utapata.
Inasema hivi ya pili, heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato azizivunje,
Ndio. Heri afanyaye haya, ndiyo, asishikae sabato asizivunje.
auzuie mkono wake usifanye uovu wowote.
Ndiyo, basi. Kwa hivyo unapovunja sabato unafanya uovu, kwa sababu zile amri 10, mwalimu wangu, hakuna hata moja inayostahili kuvunjwa.
Naam, naam, kweli kweli,
Sawa eh? Kwa hivyo ukivunja moja umevunja ngapi?
zote mwalimu.
Zote.
Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni jirani zetu. Nimetia maana ni ndugu zetu kwa sababu tumetokana na Adamu na Hawa. Kwa hiyo wanakuwa ndugu zetu kibinadamu, lakini imani ni kama mbingu na nchi. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ampo eh? Mpo? Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante sana. Mwenyekiti, unaweza ukabofya hiyo kinachoangalia muda. Kwanza nimshukuru huyu kijana, ni kijana mzuri, lakini bado natoa ushauri, mnaniharibia huyu mtoto huko ndani kanisani. Hiyo tu ndo lawama mimi naleta. Ni kijana mzuri tu, lakini mnamharibu. Ameanza na Isaya 40:28 ni nzuri, na hapo hapo ndiye alimalizia mada, lakini akaendeleza kiujanja ujanja wa kanisani. Angelijua kwamba hiyo haya ndio imaliza mada, asingeendelea nayo, maana huko alikuendelea ndiko alikuharibu. Soma.
Inasema 40:28.
Ndiyo.
Je, wewe hukujua,
Hey. Hebu angalia Mwenyezi Mungu anawahoji wanadamu. Wewe hukujua, hukufahamu, hukuelewa,
hukusikia?
Hukusikia, pia hata kusikia pia bado.
Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki,
Ndiyo. Hazimii wala hachoki.
akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Inatosha. Sijui kama kuna watu wamejifunza kitu pale. Unaposema Mungu aliacha kazi zake zote, bimaana umempa udhaifu ambaye hana. Amekuwa mdhaifu, akachoka, akapumzika, akatengeneza juisi yake, akawa na starehe. Maana starehe ni mpango mzima. Sio mimi, ni kijana wenu ndiyo mliyomfundisha kwamba hivyo aje aseme. Lakini sasa 5:12 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Hivi wavunja sabato, vile amesema huyu, wakivunja sabato wanaenda wapi? Jikoni. Nitakuonyesheni nyinyi na Yesu, nyinyi wote ni wavunjaji. Sina kuonyesheni mimi, yani mkiona mzee mzima amepanda hapa mbele, mjue mnaonyeshwa. Tulieni wanangu, twende wanangu.
Inasema ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Hey! Aha. Ndio. Safi.
Siku sita fanya kazi,
Hawa ndio wameambiwa siku sita wafanye kazi. Hiyo kazi akasema ni kazi zao, ni kweli. Kuiba, kuua, kuongea uongo, kuzini na kufanya kazi zingine zote ni zenu hizo. Akasema huyu, hizo ni zenu, mnaweza mkafanya. Mungu hapo haulizi. Twende mwanangu,
utende mambo yako yote,
mambo yako yote wewe fanya, utaulizwa, ruhusa.
lakini siku ya saba,
Ukikonyeza mtoto wenyewe umeruhusiwa, ruhusa, si ni kazi. Twende mwanangu.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hey, safi.
Siku hiyo usifanye kazi yeyote yo.
Siku hiyo kazi aina yeyote. Unajua ngapi? Kuanzia nyumbani mpaka hapa, kazi aina yeyote. Hivi Leo kuna watu walala sebuleni, wengine bedroom. Iko
Subutu.
Iko, mnanikodolea macho. Iko. Hiyo ni kazi ya kwanza. Pili, saa 7 si mmekula? Si mmepika, sio kazi. Tatu, hii mizigo yote kuchoka mpaka hapa sio kazi. Kazi ya aina yeyote. Twende mwanangu.
Inaendelea kusema
Sio mimi nimeandika.
Siku hiyo
Na sio Kiebrania hichi, ni Kiswahili.
Usifanye kazi yoyote.
Ndiyo.
Wewe wala mwanao
Wewe wala mtoto wako, kazi ya aina yoyote asifanye, binti yako asifanye, Mwana hapa ni mtoto wa kiume, ndio maana ametajwa mwana na binti.
wala binti yako, wala mtumwa wako.
Binti ni mtoto wa kike. Twende mwanangu.
Wala mjakazi wako,
Hata mfanyikazi siku hiyo ajinafasi, usimtumetume. Twende mwanangu.
Wala ng'ombe wako,
Hata ng'ombe asiende machungani, akae ndani ya zizi mpaka jioni.
mpaka jioni, Wala punda wako.
Hivi wale ng'ombe mmefuga huko nyumbani hamjaacha wakila? Na niangalie. Twende mwanangu.
Wala punda wako, wala mnyama wako yoyote,
Wala punda wako, mnyama wa aina yeyote,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
hata wale wamekuja kukutembelea wageni, usiwape kazi.
Ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Hey.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Hey. Sasa tena huo ni uongo mwingine. Nani alikuwa mtumwa hapa? Hapa anyoshe kidole moja tu. Nani? Si unaona? Unakuja kutuongopea hapa. Narudia tena, nani mtumwa hapa? Yule alikuwa mtumwa Misri nani? Nyosha mkono. Wewe unachaza kuja kuongea uongo hapa. Hiyo tushafuta. Wewe mtoto, Babako akipanda wala usikonde.
Nipo.
Akaanza kusema Ijumaa, Jumapili, alafu akasema maombi. Maombi unaweza omba mke, unaweza omba mvua. Hiyo sio sala, hiyo sio ibada. Ndio maana nyinyi mkachagua kustarehe. Unaona watoto vile walikuwa wanadunda hapa, ni starehe hiyo yao. Hiyo ndio mmechagua. Starehe. Kwa hiyo
Starehe muhimu.
15:99 Qur'ani, sikiliza vile Waislamu wameambiwa, ibada ni kila siku mpaka uhai ukutoke, sio ibada ya mipango mipango kwa wiki mara moja. Wewe, Hii dini ni nyepesi.
15.
Hii ingekuwa ni ya ukweli, bwana tungehamia tu. Yaani mimi nakaa siku 7 kwa raha zangu, Jumamosi tu peke yake naenda naimba wewe, napata raha, alafu narudi nyumbani kwa raha zangu. Wewe Mungu anataka mchezo wa aina hiyo. Twende mwanangu.
Anasema Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Hey! Na waimbaji wote motoni.
Ajibu.
Tawapa andiko.
Bismillah.
Samahani chairman, sio mimi nimeandika. Wote motoni. Tawapa andiko.
Na umwabudu Mola wako mpaka ikufikie hiyo yakini, nayo ni mauti.
Hey! Mwenyezi Mungu anasema umwabudu Mwenyezi Mungu kila siku mpaka uhai wako ukatike. Mpaka ukatike. Alafu hawa wakafikiria Waislamu eti Ijumaa ndio siku ya sala tu. Akwambia nani? 62 anza 9. Ile ni siku maalum. Tena Ijumaa kwa Waislamu ni Idi. Si Ijumaa tunaswali ya dhuhuri. Hiyo Ijumaa tukimaliza Ijumaa saa 10 tutaswali, saa 11 tutaswali, saa 1, saa 2 tutaswali, siku mara 5. Twende mwanangu.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu.
Sikiliza vile Mungu anasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi mlioamini,
Kwanza Mwenyezi Mungu anazungumza na walioamini, sio watu hivi hivi washirikina na watu wengine. Mungu hana habari nao. Anazungumza watu wamemwamini Mwenyezi Mungu. Aha.
Ukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ndio Tunaambiwa twende upesi, haraka haraka, bila kuchelewa. Aha.
Na acheni biashara.
Kama ulikuwa na duka lako funga. Aha.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Hey! Kwa nini?
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Ndio. Aha.
Na itakapokwisha swala,
Mkishamwabudu Mwenyezi Mungu swala imeisha, tufanyeje?
Tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Tukafungue maduka zetu, tufanye biashara na huku tunamsabihi Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ibada imeisha, unamsabihi Mwenyezi Mungu. Yaani ndio imebaki sita ama ndio sita? Imebaki sita, eh? Nzuri. Barikiwe sana mwenyekiti. Waislamu tulipolijua hilo na umuhimu wake, basi tukaenda 51 maelezo Qur'an. Sikiza sifa ya Qur'an ya Ijumaa. Alafu hii Jumamosi ambayo wanaipalilia hapa hawa, hii katiba yao nyeusi haina hata mstari mmoja kwamba Jumamosi ni siku ya starehe ya ibada. Jumamosi siku ya ibada hamna. Kama hivyo umeandika usiku. Hiyo hamna. Wanakujaga na kakitabu kengine ka shule, watoto wa shule, bado katatolewa kwa bagi, mimi najua. Lakini hii Biblia hii haina. Twende mwanangu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Ka na hapa kwa hii Qur'ani tukufu kuwa mtafufuliwa.
Aha.
Hii ni sura ambayo Mtume akiisoma sana katika hafla kubwa.
Hey. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaipenda sana hii surati Kaf.
Na swala kubwa.
Na swala kubwa
kama swala za Idi na Ijumaa, kwa ajili ya mawaidha yake makubwa
Idi Ijumaa, mawaidha yake ni mazito kuliko hizo swala zingine. Ni ina muda mchache, lakini mambo yake ni mazito. Ndio maana tukaambiwa funga kazi, harakisha. Kuna faida nyingi humo ndani. Kwa hiyo sisi hatupo hapo kuabudu siku, sisi tunamwabudu yule mwenye hiyo siku. Kisha 31:31 Yeremia, tunaanzia hapo. Ulisema mwenye kuvunja sabato anaenda motoni, ni kweli. Ngoja tuanzie hapo pazuri. Mliandika nyinyi, tunasoma sisi kwa raha zetu.
31:31 Yeremia kwenye kuandika. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, Angalia, siku zinakuja,
Soma mwanangu. Siku zinakuja,
asema
Bwana.
Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Mungu amekasirika sasa, anafanya agano jipya sio na ulimwengu, na nyumba ya Israeli. Kwa nini?
Nyumba ya Yuda.
Kwa nini?
Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao.
Baba zao ni hawa kina Musa na vizee vyote viliokufia huko jangwani, ndio Mungu alifanya agano lao, ndio hili lenye hii msema Jumamosi. Twende mwanangu.
Katika ile siku nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
sana kisha agano hilo, Kama Wayahudi walivunja, na nyinyi ni Wayahudi kiroho pia, nyinyi mmevunja. Mpo. Twende mwanangu.
Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Kwa nini?
Bali agano hili, agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli Baada ya siku zile, asema Bwana, Nitatia sheria yangu ndani yao,
Agano hili, agano hili gani? Siku zile, anasemaje Bwana? Nitatia sheria yangu ndani yao,
na katika mioyo yao.
Mioyo ya hawa inafaa iandikwe Biblia mzima, wasitembee nao kuchoka bure, iandikwe.
Nitaiandika.
Tofauti yake, hayo maneno yameandikwa ndani ya mioyo ya Waislamu. Hichi kitabu kina sura 114, juzuu 30, aya 2636, 6236. Qur'ani imeisha, imebebwa kwa kifua cha Muislamu. Lakini hakuna hata mchungaji hata bishop aliyebeba hii Biblia kurasa 8, hakuna. Yupo, anyoshe mkono. Mimi nipo. Atoke wapi? Iandikwe moyoni.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake.
Safi. Safi. Sasa kama mmeambiwa mkishaandikiwa hiyo sheria ya Mungu mnaitumikia ndani kwa ndani, msimfundishe hata jirani, mbona mmekuja kutufundisha? Safi. Mimi nahoji, mbona mmekuja kutufundisha? Twende mwanangu.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema,
Hata ndugu simfundishe.
Mjue Bwana, Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao.
Aha. Sasa ingine ndio hii 2:23 Marko.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. 2.
Yaani wao, alafu Yesu ni mjanja. Alibanwa na Wayahudi akaanza kusema na nini yako wapi?
Inasema, ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato.
Hey! Shamba ni la mtu na ni siku ya Sabato, badala waombe ruhusa wanavuna, yani kwa nguvu.
Kutumia mabavu.
Mabavu. Hajamuuliza hata mwenye shamba. Twende mwanangu.
Wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Njaa mbaya mabwana.
Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisokuwa halali siku ya Sabato?
Nini? Kumbe walikosea, wakala, wakavuna siku ya Sabato. Anabanwa nani? Yesu na wanafunzi wake.
Akawaambia, Hamkusoma popote alivyofanya Daudi?
Akawaambia nini? Kumbe Daudi alikula mikate ya hekaluni, Yesu naye anaasi na yeye pia anakula. Daudi alifanyaje?
Alipokuwa ana haja na kuonja njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyeshao ambayo si halali kuliwa ila kwa makuhani, akawapa na wenziwe.
Ndiyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mlishaasi kitambo. Wacha kuweka Biblia viraka viraka.
Asante mwalimu wangu.
Mwenyekiti, imeisha eh?
Asante sana. Asante sana.
Barikiwe sana.
Barikiwe pia. Asante kwa dakika zako 10.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni mimi nilifundisha kuhusiana na Sabato kwa dakika 15. Sasa mimi nilichotarajia Muislamu akuja kwa dakika 15 atufundishe Ijumaa, lakini sijasikia. Alichokuja kufanya ni kujaribu kukosoa nilichofundisha, ni kumaanisha hukujiandaa. Sasa Yesu kuparura masuke si haifai kuwa shida yako. Kwa sababu gani? Hiyo vile vile ilikuwa ni amri. Wewe hukusoma 23, 25 kitabu cha Kumbukumbu la Torati soma. Wewe vipi? Yaani wewe unafikiri usome Biblia na kanzu na kio utaelewa mtu wangu? Hii inafaa ubatizwe. 23, 25 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Inasema hivi mwalimu.
Uingiapo
Uingiapo katika mmea wa jirani.
Sikiza, Mungu alisema kule zamani, aliwaambia uingiapo katika mmea wa jirani yako
Waweza kuyaparura masuke kwa mkono wako,
unaweza kuyaparura masuke kwa mkono wako, alafu ndiyo Hiyo ilikuwa ni amri ya Mungu.
ila usisongeze nundu katika mmea wa jirani yako. Naam.
Ukipita pale kwa shamba ya Mainga kule nyumbani, unachukua ngano kidogo, unaparura masuke, unakula.
Naam.
Tatizo ni kwamba usichukue panga uanze kuvuna.
Naam.
Wewe vipi? Kwa hivyo Yesu alikuwa katika Torati kabisa. Wewe vipi? Sasa mwalimu wangu alisoma 23, sasa hata pale Marko 2 piga 27.
Naam.
Wewe vipi? Yaani wewe hii Biblia wewe ubatizwa bwana. Wacha mambo mengi. Soma Marko 2:27.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Akawaambia,
Akawaambia baada ya kumhoji,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
si wanadamu kwa ajili ya Sabato.
Maliza.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu mwenyewe Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu ndio Bwana wa Sabato.
Amen.
Wewe ukikuja hapa tuambie Bwana Ijumaa ni nani? Tumepata Bwana wa Sabato ni Yesu.
Naam.
Bwana Ijumaa nani?
Atuambie mwalimu.
Bure kabisa. Alafu akaja akasema, anatuuliza sisi kama tulikuwa Misri. 29 29:14 Kumbukumbu la Torati. Oh, unauliza polisi kama ako na tear gas. Hatari sana. Kumbukumbu la Torati 29:14.
Inasema hivi mwalimu.
Ndiyo.
Wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili la kiapo hiki.
Wala Mungu anaambia wana wa Israeli, sifanyi na nyinyi peke yenu, nyinyi wana wa Israeli na agano hili peke yenu. Ndiyo.
Naam, inasema ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Ehe. Ndiyo. Ala, pamoja na Asiyekuwepo pamoja nasi leo. Chukua hii Qur'ani. Hii ingine hii. Hii hapa hii ya kawaida hii. Hapana, achana hii ingine. Chukua hiyo. 2:45 maana ni nyingi. Mliandika wenyewe mkatuuzia, soma. Alafu jamaa kuna bookshop. Soma. 2:45 Qur'ani, changamka.
Inasema hivi mwalimu.
Piga maelezo yake.
Maelezo ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Inasema ingawa maneno haya ya kutunza Sabato wanaambiwa Wayahudi,
lakini hayawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'an.
Wewe soma vizuri, lakini
Inasema hivi, lakini yanawahusu watu wote ilivyo ada ya Qur'an.
kama Basi kwa hivyo tumemaliza. Hiyo inawahusu watu wote. Chukua hii kubwa. Mwanamengo achana, mimi hata kunikorofisha. Wewe angalia maiki. 16 125 Qur'ani. 16 124 Qur'ani. Changamka wewe.
Inasema hivi.
Ndio.
Hakika siku ya Sabato.
Sikiza, Qur'ani inasema hakika siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Ndio.
Waliwekewa wale walio hitirafiana kwa ajili yake.
Ndio. Qur'ani imesema siku ya Jumamosi ni siku gani?
Ni siku ya Jumamosi mwalimu.
Ni siku ya Sabato, sawa?
Naam.
Piga maelezo yake hapo.
Maelezo inasema hivi.
Inasema nini?
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Qur'ani imesema usije ukaitukuza siku ya Ijumaa na uache Jumamosi
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kama ilivyo katika hivyo Muislamu mzuri ukienda Ijumaa Sabato patikana kanisani. Wewe ni wapi? Ulifikia sitakuja, ndio nimekuja mtu wangu. Sasa mwalimu wangu, kwa hivyo hiyo ni amri.
Naam. Naam.
7:163 Qur'an. 7:163. Wewe vipi? Yusufu, sasa ungefaa umeisha join kwaya. Mpatieni fomu. Kwanza na nyimbo za Kurasini huyu.
100 mwalimu na ngapi?
7, mpatieni za Githurai 7:163.
Inasema hivi.
Ndio.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, Wafanye ibada tu.
wafanye nini? Kumbe siku ya Jumamosi ni siku ya ibada Bwana Yesu asifiwe.
tu. Amen.
Unasoma kitabu gani?
Qur'an mwalimu.
Ni Qur'an imesema. Sawa mwalimu wangu eh?
Kweli.
Badilisha gia, chukua hii kubwa. Nikufanyishe mazoezi.
Naam.
4:154 soma. Qur'ani 4:154. Sasa kipindi cha kwanza nimekufundisha na Biblia. Sasa nitarajia utumie Qur'ani yako nifundishe siku ya Ijumaa. Kwa sababu ulishindwa, wacha nitumie Qur'ani yako kufundisha Sabato. Soma.
4 ngapi mwalimu?
154. Yaani kwa wawili na mnisaidie.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
154. Kisha baada ya dhiki
4:154 ndio hiyo?
Naam.
154. Hiyo Qur'ani mimi ndio nimehifadhi kuliko Waislamu. Soma 4154. I'm sure. Haya, kama mpati soma hii ndogo. Haya, hatari sana. Alafu mmoja ananiambia muda ndio umeisha. Soma. Haya, 447 soma. 447 soma hiyo ukipata hiyo. Ndio unapata?
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema na tukanyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao.
ndio, ndio Ndio, kumbe Mungu alifanya agano na wana wa Israeli alafu ndio,
na tukawaambia ingilieni milango kwa unyenyekevu.
Ndio.
Na tukawaambia
msivunje wasijaribu kuvunja siku ya Sabato.
siku ya Sabato, Jumamosi.
Ni Jumampiga maelezo yake sasa.
Inasema hivi maelezo yake. Mwenyezi Mungu akaunyanyua mlima juu ya wana wa Israeli ili kuwatisha kwa kule kuikataa kwa sheria ya Taurati mpaka wakaikubali.
ndio ndio ndio
Akachukua kwao agano, akawaamrisha waingie mjini hali wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu wala wasikiuke aliyowaamrisha kushika ibada katika siku ya Sabato.
akachukua kwao agano, ndio ndio Siku ya Sabato ndio,
yaani Jumamosi
imeitwa
Sabt.
Sabti.
Kiarabu,
kwa Kiarabu Imeitwa Sabti, ndiyo?
Naam. Sabat Kiyahudi.
Shabat ndio Kiyahudi, ndiyo?
Sabat Kiingereza.
Kwa hivyo Sabat imeitwa Kiingereza
na Sabato Kiswahili.
Kwa Sabato Kiswahili. Kwa hivyo
Maana yake mapumziko.
Maana yake ni mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe Bwana Yusufu, kwa hiyo yote Sabt, Shabat, Sabat, Sabato ni lugha gani hutaki kuelewa?
Ataelewa zote mwalimu.
Kwa vipi mwalimu?
Naam.
Waebrania 4:9. Waebrania 4:9. Yaani wewe nataka ukuja hapo tupatie Bwana wa Ijumaa ni nani? Na wale marafiki zako watuambie Bwana ile siku nyingine ni nani? Soma.
Inasema hivi mwalimu.
4:9 Waebrania.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Basi imesalia raha ya Sabato Hebu nione watu wa Mungu.
kwa watu wa Mungu.
Kama ni mtu wa Mungu mkono juu. Hapa kuna watu wa Ibilisi. Soma tena. Basi
inasema basi imesalia raha ya Sabato watu wa Mungu.
kwa Kama ni mtu wa Mungu mkono juu. Rudia.
Basi imesalia raha ya Sabato watu wa Mungu.
kwa Kwa hivyo raha ya Sabato, anaambia mwenzake akate kamera. Wewe. Mimi sikutoa msikitini. Wewe rekodi. Na labda unaweza pata amepost. Mwalimu wangu, Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Kwa hivyo kama ni mtu wa Mungu, Sabato inakuhusu.
Naam.
Wewe hizo siku zingine wachana nazo. Kwanza siku ya Ijumaa alisoma vizuri 61:9 Qur'an soma. Hiyo siku ni ya kuuza marashi, kanzu na mambo kama hayo. Wewe vipi? Ni siku ya biashara. Alafu hujaambiwa hata kufanya ibada, umeambiwa hata mtaje. Unaenda tu kwa msikiti useme Allah, kiapo aenda uza marashi. Wewe vipi? Soma. 61:9. Changamka mtu wangu. Yes, 62:9.
62:9.
Yes, 62 verse 9. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara.
Enyi mlioamini Waislamu, mkiadhiniwa siku ndiyo, ndiyo, alafu Kwanza muache biashara muende mumtaje, msifanye ibada, kumtaja ndiyo.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi, fanyeni.
Ndiyo, basi Kumbe wameambiwa kukiadhiniwa, kwani Jumatatu siku naadhiniwa na Jumanne siku naadhiniwa.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo hakuna tofauti, wanaambiwa wakiadhiniwa waache waende wakataje, si ibada.
Naam.
Wakimaliza kutaja warudi kuuza marashi zao.
Naam.
Haya, mwenyekiti wa semaji. Haya, ubarikiwe.
Nashukuru. Mada ya siku ya leo ni nzuri, ni kuhusiana na Sabato, na huyu ameimaliza hapa na watu wakashangilia. Wakati amesoma Qur'ani, maelezo ya Qur'ani, amesema ya kwamba Sabato maana yake ni kupumzika. Sasa mbona hamfanyi hivyo sasa? Alimwambia mfanye ibada nani? Kwa sababu nafanya ibada. Maelezo imesema ya kwamba ni siku ya kupumzika, ndio maana ya Sabath. Si amesoma hapa sasa hivi. Sasa 4:10 kitabu cha Rumi 4:10
Warumi.
Warumi.
4:10 kitabu cha Warumi kinasema.
Inasemaje?
Alihesabiwaje basi?
Nini?
Alipokwisha kutahiriwa.
Ndiyo.
Au kabla hajatahiriwa?
Ndiyo.
Si baada ya kutahiriwa.
Twende.
Bali kabla ya kutahiriwa.
Shuka chini.
Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla ya kutahiriwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Apate kuwa baba wa yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili nao wao pia wahesabiwe haki.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanaozifuata nyayo za imani yake.
Ndiyo. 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 Tulia sasa. Hapa maelezo Ambayo tulikuwa tunaelezwa ni kuhusu kutahiriwa. Mazungumzo ambayo hapa yanazungumzwa, wanasema kwamba ni kutahiriwa kiroho. Tatizo lenu ni kwamba maelezo ambayo mnafuata si maelezo ya Yesu, bali ni maelezo ya Paulo. Na Paulo anatufundisha kwamba kuna injili mbili. Injili moja ni ya waliotahiriwa na injili ya pili ni ya Yesu. Injili ya kwanza ni ya waliotahiriwa ya Yesu, na injili ya pili ni ya wasiotahiriwa ambao ni watu wa mataifa. 2:7 Galatia. Nyinyi mnafuata injili gani?
2:7 kitabu cha Wagalatia. Hii maiki mbona
Kwa sababu msichanganya mada hapa.
Ngoja kwanza, simamisha muda.
Fundi wa mitambo.
Injili ya waliotahiriwa maana yake ni Wayahudi waliokuwa wanakusudiwa, ambao ni injili ya Yesu. Ya wasiotahiriwa ni ya watu wa mataifa ambao ndio alikuwa ameibeba Paulo. Nyinyi mnafuata injili gani? Msituambie tu mambo ya Sabato, na wakati mnasema ya kwamba Paulo ni mtume wenu.
2:7.
Watu wa kwanza wa Sabato hawakuwa wanamfuata Paulo. Hapa ndipo mlipokosea. Inasemaje?
2:7.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Wagalatia.
Wagalatia inasemaje?
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa.
Yey. Ndiyo. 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 Yey. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Sasa yeye Paulo anaweka wazi, anasema yeye injili yake ni ya wasiotahiriwa, na hakuna hii siku hata moja Paulo alienda kufanya ibada siku ya Sabato. Mwalimu wenu hapa alitoa aya ya kwamba alikuwa anaenda kwenye sinagogi, lakini hakuwa anaenda kwenye sinagogi kufanya ibada. 17:2 kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo kwanza alikuwa ameitoa. Hakuwahi kufanya ibada Paulo siku ya Sabato. Alikuwa anafanya kwenda kufanya debate kama hii hapa. 2 hakuwahi kufanya ibada siku ya Sabato kwa sababu ni Mrumi.
2 nasema
Yesu Myahudi.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Hey! Ndiyo. Kufanya nini? Hey! Sasa Paulo ilikuwa ni kawaida yake kuhojiana na Mayahudi, na lengo la Paulo ni kuwatoa ndani ya sinagogi kuwapeleka Jumapili. 18:4 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapa ndipo mnachanganya mambo.
18 18 akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
18:4. Paulo alikuwa ni mtu wa Jumapili hey! Ndiyo. Sasa Paulo alikuwa anaenda siku ya Sabato kama ilikuwa desturi yake kuwavuta kwa maneno. Kuwavuta kuwapeleka wapi? Kuwatoa nje ya sinagogi. Kwa hivyo nyinyi kuchanganya mada kati ya Paulo na Yesu, hapa ndipo Wakristo mlipoharibu. 4:14 kwa Korintho wa kwanza. Hapo ndipo mliharibu kila kitu. Kama angekuwa ni Yesu, mumfuata Yesu peke yake. Yeye Paulo alikuwa ni Mrumi, si Myahudi.
Siandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Yey! Tuende. Ndiyo.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wenu.
Yey! Ndiyo. Twende. Twende.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Yey! Ubarikiwe sana mwenyekiti. Paulo anasema yeye ndiye aliyewazaa nyinyi wa Kristo katika Yesu. Utakujaje kumweka kwenye Jumamosi? Kama Paulo alienda kwa watu wa mataifa. Sasa nisomee 18:5 hiyo Matendo ya Mitume. Paulo alitoka baada ya Wayahudi kumkataa. Kwa hivyo kumkusanya Yesu na Paulo wawe sehemu moja, na kama ni kama bangi na kituo cha polisi. Alafu tena niangalie 12:16 kitabu cha Kutoka. Ndio sasa mwalimu akija atuambia kwamba hizi siku mbili, kati ya hizi siku mbili ni siku ipi ambayo ni tukufu kuliko nyingine.
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Mayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Ndiyo, tuende ya kwamba yeye. Sasa wakati Paulo alipoenda kuambia kwamba Mayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo, Mayahudi wakamkataa, wakamwambiaje?
Inaendelea nasema,
Hey.
walipopingamana naye
Hey. Ndiyo.
akakunguta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi tangu sasa, nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Akamwambiaje? Ndiyo. Hey. Paulo akatoka hapo akaenda kwa watu wa mataifa, na amesema yeye ndiye amewazaa nyinyi katika Kristo. Paulo anasema nyinyi wa Kristo wote ni product yake. Mtaingiaje tena kwenye Sabato? Mkija hapo mtuambie 12:16 Kutoka 12:16
Haya, inasema 12:16 inasema hivi:
inasemaje? Ndiyo.
siku ya kwanza hata siku ya saba nafsi hiyo, umesema 16, siku ya kwanza hata siku ya saba nafsi hiyo, siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu, haitafanywa kazi yeyote katika siku hizo.
Yey. Ndiyo. Ndiyo. 12:16. Hapo. Ndiyo. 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 Biblia inasema ya kwamba siku ya kwanza ya juma kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu. Siku hizo hamtafanya kazi yeyote. Siku mbili. Sasa mkija hapo mtuambia kwamba kati ya hizi siku, siku ya kwanza ya juma ni ipi na siku ya kwanza ya juma ni ipi? Halafu Paulo akatuambiaje? 2:16 kitabu cha Kolosai.
Haya, 2 Kolosai inasoma tu.
16. Na ni mzuri sana mwalimu akasema, akasoma Qur'ani ya kwamba Sabato inaelezwa ni siku ya Jumamosi. Ukija hapo tuambie, je, hayo maneno unayaamini?
Haya, mbili ngapi?
2:16 Kolosai.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Hey! Twende. Hey! Ndiyo. Paulo anatuambia mtu asiwahukumu nyinyi kwa sikukuu au sabato za mwandamo wa mwezi au sabato. Mbona mnatuhukumu enyi wa Kristo, ndugu zetu, marafiki zetu? Halafu tena hebu amalizia kwanza, baki moja. Piga 8:17 kitabu cha Walawi Waebrania, kama muda utatosha.
Waebrania ngapi?
7:18.
7:18. Inasema hivi 7:18, nimefika, wacha nipate vizuri. Inasema maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutofaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. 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 Hey. Ndiyo. Sasa tunaomba Paulo anatuambia ya kwamba kuna kubatiliwa ile amri iliyotangulia ambayo ni Taurati, kwa sababu haikuwa imekamilika.
Asante mwalimu.
Mbona nyinyi mnailazimisha kuingia katika sehemu ambayo haifai kuwepo?